Wa CORD Raila Odinga amesema serikali haina budi kuheshimu na kutekeleza matakwa ya walimu pamoja na kulipwa kwa mishahara yao. Raila alizungumza haya katika warsha ya upinzani na wahariri hapa jijini Nairobi.
Why don't we have one?
Mapema asubuhi ya leo upande wa upinzani ulikutana na wahariri hapa nchini na kutoa ajenda yao kwa wanahabari, lakini suala la migomo ya walimu ambao limekuwa nyeti na telezi kwa wiki ya tatu sasa likamtoka kiongozi wa CORD Raila Odinga.
The standoff between teachers and the national government currently underway might just be the beginning. As the shilling takes a beating, you should expect that more workers will demand to be cushioned through pay rises.
Mwenyekiti wa wahariri hapa nchini Linus Kaikai aidha aligusia suala zima la uwajibikaji wa serikali katika masuala haya.
There is lack of urgency on both sides of our democracy as to how this issue should be resolved. I wonder why. Is it because the majority of those affected are really the common people? Would this have been the approach if there was a shutdown of the suburbs of Nairobi?
Haya yanajiri huku chama cha kitaifa cha walimu KNUT kupitia arifa kikisema kuwa watatii amri iliyotolewa na mahakama hapo jana na kutofanya maandamano. Aidha walisema kuwa upande wa serikali hauna budi kufuata wito huo huo wa kutowatishia walimu. Fauka ya hayo, walisema kuwa hawatalegeza kamba katika kutafuta nyongeza ya mishahara na kupata haki ya mfanyakazi hususan mwalimu.
It is our considered view that the government and the teachers' unions should dialogue sympathetically on the matter to save the education sector for the benefit of all Kenyans.
Mahakama ya wafanyakazi inatarajiwa kutoa kauli yake wiki ijayo, mwelekeo ambao wengi wanasema utatoa mwangaza katika mustakabali wa taifa la Kenya kuhusu mvutano kati ya waajiri wao TSC na walimu. Hussein Mohamed, KTN News.
Viongozi wa kidini chini ya muungano wa ufungamano wanaitaka serikali kutatua suala la mgomo wa walimu haraka iwezekanavyo. Viongozi hao wanasema kuwa kuchukua msimamo mkali dhidi ya walimu hakutasuluhisha lolote. Pia wanadai kuwa ukosefu wa fedha unatokana na matumizi ya kiasi cha juu cha fedha kwa maafisa wachache serikalini.
It is our considered view that the government and the teachers' unions should dialogue sympathetically on the matter to save the education sector for the benefit of all Kenyans, taking into account the salaries and the emoluments for other employees in the public service. We call on the government to negotiate for a settlement with the teachers in the broader context of the entire economy, but one that does not further damage the economy or hurt the citizens.
Na aliyekuwa naibu mkuu wa polisi wa Kenya Grace Kaindi ameondoa kesi aliyowasilisha mahakamani dhidi ya tume ya huduma kwa polisi kwa kumwachisha kazi kwa njia isiyofaa. Kaindi anasema kuwa atatumia mbinu nyingine kusuluhisha utata wa kusafishwa kwake kwa lazima. Kaindi amepewa kazi ya ubalozi huku nafasi ya naibu mkuu wa polisi ikijazwa wiki jana. Kaindi anadai kuwa aliajiriwa mwaka 2013 na alipaswa kuhudumu kwenye wadhifa huo hadi mwaka 2018 kulingana na kandarasi aliyotia saini ya miaka 5. Kadhalika anasema kuwa alifahamu kuhusu uamuzi huo wa kumwondoa kupitia vyombo vya habari. Baadhi ya wabunge katika bunge la taifa wamewataka viongozi kutoingiza siasa katika mikakati ya huduma kwa vijana katika maeneo bunge. Wabunge hao ni kati ya wabunge 71 ambao maeneo bunge yao yalifaidika na mpango wa huduma kwa vijana, wakimtetea waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kutokana na madai ya ufisadi. Wamependekeza mpango huo kuendeshwa katika kaunti zote za humu nchini.
As members of parliament and as members who have received this program, we would like to make a request that, number one, we do not politicize the issues which are affecting the National Youth Service Program. We believe that the CS has come out.
She initially said that she had invited the CID and all the statutory bodies to investigate and find out what the issues were. The report has come out. The files have been sent over to the DPP, and we are waiting for the DPP to make his recommendation. You know, he's an independent body, and therefore whatever that takes place, according to us, let due process take place.
Na tusiwe taifa ambayo badala ya kushikilia miradi ile inatusaidia tunaanza kuuana, tunaanza kugongana, tunaanza kupingana kwa sababu hutaki fulani asemekane kwamba hiyo mradi ilikuwa mzuri sana.
If we say that any time a CS notices something is wrong in their ministry, they step aside, then I can tell you we are likely to have no CS at all sitting in their offices. What is important is for CSs to do what CS Waiguru has done. Make sure that you take action immediately, report to the relevant authorities, let there be investigations, and from there, out of whatever report that comes out, then DPP can take up what he ought to do. And that is exactly what we are all looking at. And we are saying let that process continue to its conclusive end, but let us not politicize a project as important as the NYS Community Service Project.
Mwanasheria mkuu wa serikali Githu Muigai ameilaumu serikali kwa kutotilia maanani ushauri wake wakati wa ununuzi wa vifaa vya kusajili wapiga kura. Githu alitaka serikali kuchunguza uhusiano wa kampuni za Mofo Canada na Mofo Safran. Aidha, ilibainika kuwa kampuni hizo mbili zilihusiana na kudaiwa kuwa shughuli zake zilikuwa za kutiliwa shaka. Alipofika mbele ya kamati ya bunge ya uhasibu wa fedha, Githu Muigai amesema kuwa jukumu hilo sasa aliliachia Wizara ya Fedha.
You did tell us to restrict the questions to the list. If that is the case, if that is the case that the auditor has identified, would it be true that you'd still stand by your earlier advice that this did not qualify? This qualified for a direct procurement, maybe they needed to inform PPO and all that, but this was not a negotiated loan. Secondly, I wanted just to educate us about this so-called government-to-government procurement. What animal is this in procurement? Because it is becoming, it's gaining courage in this country.
The issue of the due diligence on the contractor has been resolved. It never bothered me from then on. I assumed that some explanation, adequate explanation, had been given. And I must say I was a little surprised when later in the Auditor General's report, this issue appeared to re-emerge. And therefore, this is a question that probably Treasury would be in a position to answer. That is, having been advised that there were these issues, how did they determine that the French company was a company for purposes of Canadian financing as anticipated in the MOU? Why was a commercial loan deemed necessary? I am not sure, Chairman, that I remember, but I think that there was at that time advice received that the budgetary allocation to IEBC was insufficient, grossly insufficient for what was anticipated to be done. And I think that that is why this issue of getting a commercial loan was mooted. But again, as I said earlier, I would defer to the wisdom of Treasury on this one.
So would you say today that this contract was favorable? Actually, I was not questioning
I appreciate
your ability. I think I got convinced a while ago.
The very essence of our procurement law is to promote competition. So each time you procure in a non-competitive way, you need to justify why you are doing it, and the reasons need to be very clear. So that is my view about G2G arrangement.
Ended up borrowing money from a commercial bank and took a loan which has got financial implications that have already been captured in the auditor's report. They said that that loan was very expensive for the people of this country. So do you think, which other government-to-government business can you compare with? Can you compare? Did they also seek your opinion on SGR?
I said my opinion remains the same, and that what we eventually did here was a single sourcing, because the loan that we received was not a loan from the Canadian government. The second point you raised was whether it was proper eventually that the contracting entity was not a Canadian company, but from what you tell me now, what I've read in the report, was a French company. And again, I have expressed my that I have a gap of information on this one. I don't know how this question was resolved into the two meetings that I was not present, but my staff were present.
Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ungana nami kwenye KTN News tuendelee na taarifa za leo mashinani.